Niwarudishe wale ambao wameenda kwenye adhabu, utaona tofauti kubwa sana. Utashangaa nikisema kama niwarudi watoke waende katika ufalme, zile roho au roho za hao wenye miili zishuke ziingie ndani ya miili yao, utaona sasa ni vitu viwili tofauti. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Kwa hiyo kama Mungu anafanya mambo kama haya, hakuna jambo lolote ambalo Mungu analishindwa hapa duniani. Wana mfalme Israeli, unaposikia mfalme ZumaridiNews Mungu chini, wengine wanatukana, wakisikia Mungu chini ya jua wanaanza kutukana, huu mama na kufuru, huu mama nini. Hata Yesu aliambiwa hivyo, maana alisema leo yeye ni Mungu ndani yake. Wakamwinukia Mafarisayo na Mafarisayo wakaanza kuunda vita kwamba yeye anakufuru, kwa nini ajiite Mungu? Ipo kwenye maandiko. Kumbe Mungu Baba, watumishi wa Baba, Mungu ni roho, anatafuta mwili wa mwanadamu akitaka ikomboe dunia, aisaidie dunia, aisamehe dhambi dunia. Anatafuta mwili unaoonekana, kisha anakaa ndani ya mwili unaoonekana. Utamtambua ni Mungu kwa matendo, kwa matukio, kwa ishara kama hizi, kwa ishara kama zile, utatambua huyu ni Mungu. Sema amina, kanisa zima pale, piga makofi. Maana matukio yanakutambulisha. Anakuja mchawi, anakamatwa. Sasa huo ni ufalme wa Mungu na mkamata na mchawi. Ufalme wa kibinadamu hauwezi ukamjua mchawi. Sema amina, Bwana mfalme. Sema amina tena kanisa pale, Bwana mfalme. Sasa anakuja hapa mchawi kuja kutaka huduma, akifika hapa anakamatwa. Wewe ni mchawi na msukule ndani na umeloga umetoka kwa watu wangapi? Kila kitu anaambiwa ule ni ufalme wa Mungu. Unasimama katikati, unamuumbua na anakubali na anasema ni kweli, naomba msamehe, mniondolee uchawi. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Unakuta unaishi na binti yako mchawi, unaishi na binti mchawi, hauelewi mchawi, lakini ukimfikisha kanisani ndipo ukweli unakuja kujulia hapa. Kama kuna binti mmoja wiki iliyopita, sijui kama mama yake ipo, Wakatoro. Naona hajahudhuria Wakatoro huyo dada. Na binti yake alikuja naye, binti anaumwa. Wakakaa naye kwenye ligi, kwenye utabiri. Yaliyofumuka humo anayajua kwa nini. Mama mtu alibaki ameshika sha, mama yake mzazi hajui kama mtoto ni mchawi. Kamleta hapa kuombewa, Mungu akafunua na mtoto akakiri ni kweli, msaidieni. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Kwa hiyo yote ni Mungu anayafanya, sio mwanadamu. Ufalme wa Mungu umejificha, ukiutafuta kibinadamu hautauona, mpaka ukae katika ulimwengu wa roho uangalie matukio yanayotendeka, ndipo utajua hapa kuna ufalme wa Mungu umetulia. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Ahimidiwe Mungu aliyejaa neema na rehema zake tena. Kwa unaposikia kwamba mfalme ZumaridiNews mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, usichanganyikiwe. Hata kipindi cha Yesu, Yesu alikuwa na mwili kama wa kwangu, alikuwa anapumua kama nilivyopumua mimi, alikuwa anatembea kama mimi, alikuwa na mama kama mimi. Lakini ufalme wa Mungu uliweka makao ndani yake. Kila aliyemwamini aliupata uzima wa milele, na alipokea uzima, alipokea uponyaji, na roho yake ilipona aliyemwamini Yesu. Aliyemponya Yesu na kumkataa na kusema huyu ni tapeli, huyu ni mchonga mbao, huyu ni mwizi wa nini, huyu ni nani, fundi seremala, hakumuona Mungu, maana alikuwa amekaa ndani ya mwanadamu. Ndivyo Mungu anavyotuilia sisi leo, watoto wa mfalme Israeli. Tunaijiliwa katika ulimwengu wa roho, maana roho hauwezi ukaiona. Roho inakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mwili unavaa kitu cha thamani. Kile kitu kilichoingia ndani ya mwili, hicho ndicho kinaulea, kinatenda makubwa, kinafundisha watu, kinawasamehe watu dhambi, kinawaombea, kinawafungua. Roho iliyoingia ndani, uungu wa Mungu ndani ya mwanadamu. Unakuta wachungaji anaenda kusomea tu, nafikiri wewe unafikiri unaweza kumtoa mtu matatizo, umesomea, umeenda kukaa kwenye chuo cha Bible unafundishwa Biblia jinsi ilivyo, na Tu watu. Sema amina Bwana mfalme. Mungu huwezi kwenda kumsomea. Tangu lini roho akasomewa? Ukiangalia katika Bible hakuna mtumishi yoyote aliyesomea. Angalia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtumishi yoyote ambaye alienda chuo cha Bible akapata upako chuo, akampata Mungu chuo, bali wote walitokea na Mungu Baba katika ndoto, katika usingizi. Mungu akasema nao, akafunga nao mkataba. Haleluya kanisa. Haleluya wana ufalme Zumaridi wa Baba. Ndivyo ilivyo. Mwanadamu huwezi ukafunguliwa na mtu aliyeenda chuo. Amefundishwa na mwanadamu, kafundishwa na mwalimu wa kawaida mwanadamu. Ni sawa tu na mtu ambaye amesomea walimu. Mtu aliyesomea walimu atakutolea mapepo wewe kupitia elimu yake. Atakutolea shida, umefungwa, umekandamizwa, umelogwa, kalogeka. Mtu aliyesomea atakuja kutolea zile shida ambazo umelogwa. Yaani kwa kweli jamani, dunia yetu funguke akili. Sema amina Bwana mfalme Mungu. Atukuzwe Baba yetu Mungu chini ya juu. Apewe sifa Mungu wa Zumaridi. Mungu ni roho. Mungu ni roho, sio mwili. Na kama roho atumikiwe katika roho. Sema amina. Shetani anachukua watu kila leo kwa sababu unakuta makanisani momo watu wanachukua msukule wanaenda. Kwa sababu neno la uhai ndani ya mtu aliyechukuliwa halimo. Bali kuna neno ambalo ni giza, ambalo ni mwanadamu amesomea akakupa wewe lisiokuwa na roho wa Mungu wa kulinda wewe. Mchawi ni roho au ni mwili? Mganga ni roho au ni mwili? Mungu ni roho au ni mwili? Ndivyo ilivyo. Mganga anatokewa na roho ya kiganga, ya mizimu ya ukoo, anafunga mkataba kiganga, anakuwa mganga. Mchawi anatokewa na roho ya kichawi ya ukoo akiwa amelala, anafunga mkataba na ile roho ya kichawi, anakuwa mchawi.